Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu utumiaji wa mitandao. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake amempa mwanadamu elimu kama alivyotuambia kwamba tutakaposoma Allah subhanahu wa ta'ala allama al-insana ma lam ya'lam, atamfundisha mwanadamu mambo asiyoyajua. Kwa hivyo katika moja ya jambo ambalo amefundishwa mwanadamu ni hizi technology. Technology zimefika mahali kutoka tulikuwa tukisikilizana sauti mpaka tukipigana picha mpaka tukiwa tuna rekodi video mpaka sasa tumekuwa live, watu tunaonana tukiwa live. Lakini sisi kama Waislamu hatuishi kwenye mbingu, tunaishi hapa duniani. Kama sehemu ya jamii tunapaswa kuitumia mitandao hii, lakini katika njia nzuri, njia za kuamrishana mema na kukatazana mabaya, njia za dawa, njia za kuongozana. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunatumia mitandao katika njia nzuri. Lakini kinyume chake, watu wamegeuza mitandao ni sehemu ya kuchuma dhambi, ni sehemu ya kufanyia mambo maovu, ni sehemu ya kutuma vitu vibaya. Ndugu zangu, Muislamu katika moja ya sifa yake umati Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza katika surati Al Imran, amesema kuntum khaira umma, nyinyi umati Muhammad ni katika ummati bora. Ukhrijat linnas, wanatoka watu katika nyinyi, ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wanaamrishana kufanya mambo mema na wanakatazana kufanya mambo mabaya. Na hii ndio kazi tunayotakiwa tuifanye katika mitandao. Muislamu ukiwa huamrishi mema na hukatazi mabaya, basi wewe utakuwa umepunguza sehemu katika Uislamu wako. Lakini kinyume chake, sisi tumekuwa tofauti. Leo ukiingia katika mitandao utakuta wanawake, hasa wanawake dada zetu, wanafanya vitu vya ajabu mno. Wanajirikodi video wakicheza, wanazungumza maneno ambayo hayafai, wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya vitu ambavyo havifai. Lazima tufahamu ya kwamba haya yote mnayoyafanya sio kwamba yataishia mle katika mitandao, bali mambo haya mnayoyafanya yote mtakwenda nayo kutoka hapa duniani na kesho akhera mtatembea nayo. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yasin amesema hivi, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tutawafufua wale waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, kisha tunaandika yale wanaoyafanya sasa hivi na yale watakaoyaacha nyuma yao. Kama uliacha mambo mema yataendelea kuandikwa. Kama uliacha video zako kwenye mitandao na mambo yako ya ajabu ajabu, hata ukiwa kaburini bado yataendelea kuandikwa na dhambi zako utaendelea kuzipata huko uliko, kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kinahifadhi mambo yote haya. Ndugu zangu, lazima tufahamu ya kwamba utakapofanya jambo baya na watu wakaliiga au kulitizama jambo lile, wewe unabeba mzigo ule. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ankabut amesema, wala yahmilunna athqalahum wa athqala ma athqalihim, watabeba dhambi zao na dhambi za wenzao. Yani wale wenzako ambao umewasababishia wao kutizama mambo yale, wewe utabeba dhambi zako na dhambi zao, pamoja na kwamba wao watapata dhambi, lakini wewe utaongezewa na zile dhambi zao. Ndugu zangu, ni jambo baya sana mtu kueneza mambo mabaya katika mitandao, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amelitahadharisha hili katika Surat Nur pale aliposema, Innal ladhina yuhibbuna an tashia fahishatu fil ladhina amanu, wale ambao wanapenda kueneza mambo machafu kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lahum adhabun alimu fi dunya wal akhirah, watu hawa wana adhabu kali sana katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhira. Kwa nini ueneze mambo machafu? Kwa nini wewe ufanye vitu vya namna hiyo? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe dada yangu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alishasema almar'atu aura, mwanamke ni utupu. Mwanamke lazima ujue kila sehemu ya kiwiliwili chako ni utupu. Kuna wanaume wanapenda kusikia sauti zenu, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwatahadharisha na hili pale alipoambia fala takdha'na bilqawli, msilegeze sauti zenu, fayatma alladhi fi qalbihi marad, wasije wakafanya tamaa wale ambao wana maradhi ya kusikiza sauti. Ikiwa ni sura zenu, ni mapambo yenu, ni hivi, Allah amewakataza akasema wala yubdina zinatahunna, wasioneshe mapambo yao. Kwa bahati mbaya, kuna watu bila kuona haya wako katika mitandao humu wanaonyesha wanavyopakana hina. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ni mapambo kwa mwanamke. Wewe unakaa unaonyesha watu namna ambavyo mtu anapakwa hina. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakaa eti yeye kama wewe kweli wauza viatu, wauza mabaibui, mpaka uonyeshe sura zako. Kuna watu hizi sura ndio wanazozitamani wakakutongoza. Kwani wewe si uonyeshe tu viatu, uonyeshe au mabuibui, uonyeshe hizo nguo mpaka ujitoe na wewe ukae ulegeze sauti, ucheke na watu, uambie watu maneno ya ajabu. Mche sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, hao wanaoitwa mashekhe, hao wanaoitwa mashekhe, baadhi yao wanaingia katika hiyo mitandao ya hao wanawake, wao wanakuwa na wao wanaingia katika sehemu inafunguliwa grupu ya TikTok, shekhe yumo humo ndani, wanawake kwa wanacheka, wanafanya vitu vya ajabu, wanasema maneno ya ajabu, na yumo humo ndani na hakatazi, hakatazi, kwa sababu yeye anayashangilia yale, anayataka yale, anayapenda yale. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume anasema man raa minkum munkara, yule atakayeona kati yenu jambo baya, faliyughayyir biyadi, alikataze kwa mikono yake. Ikiwa wewe ni dada yako, ni mke wako, ni binti yako, waweza kumkataza, mkataze kwa mikono yako. Kama ni simu, nyang'anya, vunjilia mbali hiyo simu. Hii ndio kuzuia kwa mkono wako, ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ikiwa huwezi kufanya hivyo, basi fabilisani, sema na mdomo wako, toa zipu mdomoni. Umeingia katika mtandao, wamekukaribisha wanawake, au umemuona mtu nyumbani au hivi anafanya vitu vya ajabu katika mitandao, mwambie, toa kilma, fungua zipu mdomoni, sema, mwelekeze. Au ni mwanamke, mfuate private, mwambie unavyofanya sio sahihi, usijifanye namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa huwezi hilo, basi chukia katika moyo wako, na huo ni udhaifu wa imani. Lakini kwa bahati mbaya sisi badala ya kuchukia, sisi tunasherehekea. Mtu aingia mashallah, yani mtu afanya vitu vibaya, wewe wamwandikia mashallah. Mtu afanya vitu vibaya, you are beautiful, wewe ni mzuri, wewe ittaqillah, ya subhanallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Anawaona, anayaandika hayo mnayoyasema na hayo mnayo ya comment na hayo mnayo ya like, anayaandika. Muna malaika mnatembea nao kuliani kwenu na kushoto kwao, wanaandika kila kitu unachokifanya kinaandikwa. Mche Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na kizazi chetu na madada zetu na mabinti zetu na kila wanawake na wanaume wa Kiislamu katika kuepuka kufanya mambo mabaya katika mitandao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.